Huyu bibi unayemwona kwenye hii video alitumia akili kubwa sana kumkamata huyu mwizi ambaye alikuwa amekuja kuvamia nyumbani kwake. Tukio linaanzia hapa ambapo huyu bibi anatoka alikokuwa ametoka, lakini mlango alikuwa ameacha wazi. Anaingia hivi anamkuta huyu jamaa tayari amekwisha ingia, alafu ni mwizi amekuja kuiba pesa ambazo zipo hapo ndani. Bibi akatumia akili hii. Ikabidi avae miwani yake meusi, akachukua na fimbo ambayo akiwa anajifanya ni kipofu. Ile fimbo ukimwangalia na hiyo miwani unaweza hisi ni kipofu kweli. Bibi akaingia ndani akiwa hana wasiwasi kabisa, lakini mtu mwenye wasiwasi alikuwa ni huyo mwizi ambaye ameingia hapo ndani. Mwizi akafikiria, huyu sio kwamba anataka kunikamatisha, lakini mwisho wa siku aliposhtuka kwamba ni kipofu, akawa hana wasiwasi hata kidogo. Ndipo bibi akaenda akakaa akaketi kwenye hicho kiti hapo, ama niseme kwenye hilo sofa ama kwenye hilo couch. Baada ya kuketi hapo, akaona nitumie njia gani ili kupata msaada kwa polisi. Akasema ya kwamba anahitaji pizza. Sasa wakati anaongea kwamba anahitaji pizza, huyu jamaa anamsikiliza tu. Bibi akachukua simu yake akasema ngoja niweke oda ya pizza online. Jamaa anaendelea kusikiliza, lakini hakuwa na wasiwasi kwa sababu bibi anaagiza pizza, kwa hivyo haitokuwa na madhara kwa upande wake. Bibi alivyomjanja akapiga namba za polisi. Amepiga namba za polisi zile, akawa amempigia polisi akamwambia, samahani, nahitaji kuweka oda ya pizza hapo. Huyu polisi ambaye ni mwanamke akawa amepokea simu, akamwambia kwamba umekosea namba, sisi hatufanyi huduma za kuuza pizza, lakini umepigia polisi. Bibi akasema ndio, lete hizo pizza. Yaani alimjibu ndio akiwa anamjibu huyu polisi na kumuonyesha kwamba anajua kama akapiga polisi, lakini hiyo ni kodi anaitumia. Ndipo yule polisi akaamua amchukulie serious huyu bibi, akaanza kuandika noti pale chini kuhusiana na tukio ambalo linaendelea ili waweze kumsaidia. Huyu bibi akasema kwamba anahitaji pizza, lakini changanya na baadhi ya vitu ambavyo alivitaja hapo ambavyo inatakiwa vichanganywe kwenye pizza, yaani hivyo tunaviita vilosoloso ama vikolombwezo. Baada ya kufanya hivyo, ndipo polisi akamuuliza, hii oda yako utaipokea ukiwa sehemu gani? Yaani hii oda unataka tukuletee wapi? Bibi akataja address ya eneo ambalo inatakiwa hiyo oda ya pizza ije, lakini nakukumbusha kwamba sio pizza, ni polisi ambao inatakiwa waje. Lakini bibi ametumia akili kubwa kweli kweli. Baada ya dakika kadhaa mbele, kama dakika mbili kupita, jamaa anaendelea kukusanya zile pesa ambaye ni mwizi. Ndipo mlango ukawa umegongwa. Mwizi akashtuka kweli kweli, akaangalia pembeni. Unahisi nini kitamkuta huyo mwizi? Hakikisha umenifollow ili kupata sehemu ya pili. See you next time. My name is Kalesa Star. Hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Huyu mwizi pamoja na bibi walishangaa sana au walishtuka baada ya kusikia mlango unagongwa. Baada ya kusikia mlango unagongwa, bibi alishtuka na kuhisi ya kwamba pengine ni msaada ama wokovu umefika, yaani anakwenda kukombolewa. Ndipo bibi taratibu sana akawa anaenda mlangoni, anaenda akiwa ana pressure kweli kweli, maana hajui huyu aliyekuja ni polisi ama ni mtu gani. Alikuwa anafikiria pengine anaweza akawa amekuja labda ni mwanaye ama ndugu yake mwingine, maana yake wangetekwa wote wawili. Lakini kwa sababu alikuwa anajiamini na amewapigia polisi na anawaamini polisi wa nchi yao, ikabidi aende taratibu sana mlangoni, huku mwizi akiwa ametokwa na macho misili ya mjusi aliyebanwa na mlango, jicho likiwa limemtoka kweli kweli, akiwa anafikiria nini kinakwenda kutokea hapa, mbona kama huyu bibi anaenda kwa kujiamini sana mlangoni. Huyu bibi amefika pale mlangoni akakuta ni polisi. Amekuta ni polisi, ikabidi aanze kumuelezea polisi ya kwamba huyu unayemuona nyuma yangu ndiye mwizi, na huyu mwizi tayari ameshakusanya fedha zangu zote. Baada ya kusema hivyo, polisi akachukua hatua za haraka sana za kwenda kumkamata huyu mwizi na kumtia mbaloni. Lakini bibi alibaki anashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amemsaidia. Vipi, una maoni gani kuhusiana na simulizi hii? See you next time. My name is Kalesa Stars.